Paulo alikuweko.
Paul was there to ensure that this man is dead.
Paulo alikuweko kuhakikisha ya kwamba huyu mtu amekufa.
There is somebody who wants to ensure that you are dead, my son.
Kuna mtu ambaye anataka kuhakikisha ya kwamba ndugu yangu umekufa.
My daughter. There is somebody who wants you dead.
Kuna mtu ambaye anataka kuhakikisha umekufa.
Chairman, there is somebody who wants your business to collapse.
Kuna mtu ambaye anataka biashara yako iishe.
My brother, there is somebody who wants your job down.
Kuna mtu ambaye anataka kazi yako iishe.
Praying very hard. Unajua pia kuna hao watu wanaenda kanisani wanaombaomba tena na ni wachawi. Wamejificha kwa neno la Mungu.
You are right.
Ni wachawi. Pata unaombea mtu maombi mbaya. Mungu kapanda pikipiki, kakifika Kanduyi, kakiingia namna hii lori itoke huko huko. Shetani ashindwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
People are planning to kill you.
Watu wanapanga kukuua.
Even right now.
Hata saa hii
They are sitting in their baraza, planning.
wamekaa katika baraza zao wakipanga.
It was not an heavy thing to crucify Jesus.
Haikuwa kitu kikubwa kumsaliti Yesu.
It was not an easy thing to crucify Jesus.
Haikuwa kitu rahisi.
They had to plan.
Walikuwa lazima wapange.
And when they planned, they were planning,
Na wakati ambapo walikuwa wanapanga,
they knew that Jesus with the disciples,
walijua ya kwamba Yesu pamoja na
they resemble one another.
wanaonekana wanafanana.
So, because these people are good planners,
Kwa hivyo, kwa sababu hao watu wanajua kupanga,
they knew if we want to get Jesus,
walijua kwamba tukitaka tumpate Yesu,
let us go into Jesus' camp.
wacha twende katika kambi ya Yesu.
In the camp, we will find someone.
Katika ile kambi tutampata mtu.
If we find someone, that person will identify Jesus.
Tukimpata mtu, yule mtu atamtambua Yesu, kwa sababu yule mtu anamjua Yesu.
Because that person knows Jesus. And automatically they found one by the name Judas Iscariot.
Na bila shaka wakapata mmoja kwa jina la Judas Iskarioti.
Judas Iscariot was ready.
Juda alikuwa tayari, akawaongelesha, wakabageni vizuri.
He spoke to them. They bargained. It was a good business.
Ilikuwa biashara mzuri,
Yeah, something involving money is a good business.
kitu ambacho kinahusisha pesa ni kitu kizuri.
So Judas accepted.
Kwa hivyo Yuda akakubali, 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 akakubali,
He accepted. He accepted to crucify. He accepted. He accepted. If it doesn't what you want, I will let you know.
akakubali. Nitakujuza.
Ask your neighbor,
Uliza jirani yako,
who is the Judas of your life?
Juda ni nani katika maisha yako?
Some of you know them.
Wengine wenu mnawajua, mnawajua kwa majina yao.
You know them by their names. They have been crucifying you time with no number.
Walikuwa wanakusaliti wewe
At your place of work, they crucify you.
katika mahali pako pa kazi, walikuwa wanakusaliti.
They tell others you sell things from Uganda.
Wanazungumzia wengine kwamba unauza vitu kutoka Uganda.
Hallelujah.
Amen.
They talk ill of you.
Wanakuongea mabaya
And they pretend to be one of the closest people.
na wanajifanya kwamba ni marafiki zako,
When they smile with you.
wanacheka pamoja na wewe.
Nimemuona Bwana ameketi enzini. Nimemuona.
Nimemuona Bwana alivyoinuliwa.
Crucifying Jesus was not a one-day event.
Kumsaliti Yesu haikuwa kitu ya siku moja,
It was a planned event.
ilikuwa ni kitu ipangwe.
Hallelujah.
Amen.
Then they talked to Judas.
Akamwambia Yuda,
And because Judas loved money so much,
na kwa sababu Yuda alipenda pesa sana,
like some of you here loves money so much.
kama wengine wenyu mnapenda pesa hapa,
If you don't love money, raise up your hand.
kama upendi pesa, beba mkono wako juu.
Money is good.
Pesa ni mzuri sana, pesa ni mzuri sana,
Money is sweet. That's why we are working.
ndio inafanya sisi tunafanya kazi.
And that's why even Pastor Henry said we need to associate with people who have money.
Ndio maana mchungaji Henry alisema ya kwamba ni vizuri kujihusisha na watu ambao wako na
Because money is sweet.
nguvu katika pesa. Ni nzuri, pesa ni nzuri jamani.
Money is good. Now I see the people, these guys are coming.
Sasa hivi naona hao watu wanakuja wanamwambia Yuda,
They are telling Judas. I really don't know how they knew Judas will crucify Jesus.
sijui walijuaje ya kwamba Yuda ndiye atakayemsaliti Yesu,
But looking at the face,
lakini wakati walimwangalia uso wake
we had a quarrel between Jesus and Judas.
ilikuwa na mahusiano katika baina ya Yesu na Yuda.
And it started when the woman washed Jesus' feet with very good oil. You remember the story?
Na ilianza wakati mwanamke alimuosha Yesu kwa mafuta mazuri.
So Judah knew the price of the...
Oh.
Yes, Judah knew the price.
Yuda alijua dhamana ya mafuta yale.
And Judah calculated that money being wasted.
Na Yuda akahesabu pesa ya ile mafuta ambayo ilikuwa inapotea.
Hey, this money on this somebody's feet.
Dhamana ya miguu ya mtu hii
Oh, a lot of money if we could sell this money.
ni pesa nyingi sana.
So a problem started.
Kwa hivyo shida ikaanza.
An enemy will not use you if you are not ready to be used.
Adui hata kutumia wakati hauko tayari kutumia.
At first he looks at you and he sees an opportunity.
Akikuangalia anaona nafasi fulani.
Hallelujah.
Amen.
And he takes hold of it.
Na anaichukulia.
So Judah, because Judah did not feel good,
Kwa hivyo Yuda hakusikia vizuri.
it does not mean that Judah of those days is not here today.